Ni kwamba si jeshi la polisi tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la huyu binti kupigwa na kukatwa na mapanga na kaka yake, kwa maana mtoto wa mama yake mkubwa, ambapo baadaye alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na mauti yalimkuta tarehe 15 mwezi huu wa pili mwaka 2022 majira ya saa 5 usiku. Sisi kama jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hiyo tumeanza kuchukua hatua, lakini pia tumebaini kwamba aliyemuua ni kijana huyu ambaye anaitwa Shomari ambaye anafahamika na kwa sasa hivi tunaendelea kumtafuta. Mama yake mzazi pia ambaye ni mama yake na huyo Shomari tuko naye na anaendelea kutusaidia si jeshi la polisi, kwa sababu kwa hatua za haraka tu tumebaini kwamba chanzo cha tukio hili kimesababishwa na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba kuna mgogoro mkubwa sana wa kuwania mali za marehemu babu na marehemu bibi, kwa maana kwamba mama mzazi wa binti huyu ni mtoto wa sita kwenye familia hii, ambapo katika familia hiyo bibi huyu alijaliwa kuwa na watoto sita, watatu wakiwa ni wa baba mmoja, wawili wakiwa ni wa baba mwingine, na huyu mama ambaye ni mama mzazi wa huyu binti akiwa ni mtoto wa mwisho ambaye pia naye ana baba yake. Kwa maana hiyo sehemu hii ambayo inazungumziwa hapa ni ya babu yao. Kwa hiyo ina maana wanadai kwamba ya bibi, ambao pia wanadai kwamba ilipaswa kuwa ya watoto wale wengine na sio ya huyu ambaye yuko hapa. Lakini pia la pili, tumebaini pia kwamba kuna mgogoro mwingine wa imani za ushirikina zilizopelekea baadhi ya watoto kufariki katika nyumba hii na kugusishwa kwamba mama mzazi wa binti huyu ambaye ameuawa ameshiriki. Lakini pia la tatu, kuna tatizo la huyu mtuhumiwa ambaye tunamtafuta ambaye inasemekana kwamba yeye ana matatizo ya kiafya ambayo aliyapata toka wakati anazaliwa, matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume ambazo zinadaiwa pia kwamba walioshiriki kufanya hayo ni pamoja na mama wa huyu binti ambaye kwa sasa ni marehemu. Huyu kijana Shomari mnamfahamu, ni mchoma matofali kule Tungi. Kwa yote yule ambaye atamuona atujulishe sisi jeshi la polisi tumkamate. Mtuhumiwa aliyetenda kosa hili anafahamika kabisa. Anaitwa Shomari Julius Malima. Picha zake tutazisambaza kwa njia ambazo zinawezekana.